Kubwa kabisa wa eneo hili muhimu, ukiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata wawakilishi wazuri, kwa kupata madiwani wazuri katika mkoa wa Dar es Salaam, hasa jiji la Dar es Salaam, ambao wamefanya kazi kwa maslahi ya wananchi. Hongereni sana madiwani wote wa jiji la Dar es Salaam nzima. Mnafanya kazi nzuri ya kuwawakilisha wananchi katika maeneo yenu. Nawapongeza sana sana madiwani kote nchi nzima. Na hayo mengine yaliyochomekea Meya Kumbilamoto nimeyasikia, nimeyapokea na tutayasogeza kwenye mamlaka kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Siku ya leo tumeshuhudia matukio makuu mawili. Jambo la kwanza ni uzinduzi wa soko la kisasa la nyama hapa Vingunguti, nyama choma, eneo ambalo kwa muda mrefu limekuwa ni kitovu cha biashara ya nyama choma hapa jijini Dar es Salaam. Niwapongeze wawakilishi kwa kuishi maisha ya wananchi. Nimpongeze meya, nimpongeze sana meya kwa zile ruhusa nilizokupa, nilizokuombea kwa Mheshimiwa Rais, ukaenda kujifunza kule, na sasa umekuja na kitu kizuri hiki. Umesema umeihamisha Namibia ukaileta hapa Vingunguti. Hongereni sana wana Vingunguti. Makofi hayatoshi, tumuongezee makofi. Tumekuwa na viongozi wengi, lakini nataka niwathibitishie wana Vingunguti, nadhani sijawahi kusimama kumsifia diwani kwa sababu si utaratibu wangu kama waziri wa TAMISEMI, lakini hapa namsifia diwani wenu, anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana. Diwani huyu kama ingelikuwa jimbo hili limegawanywa mara mbili, ningemshauri akagombea ubunge. Lakini nimearifiwa kwamba yeye anataka umea tu, na mimi najua kwa nini, lakini leo sitawaambia, lakini kwa sababu namfahamu huyu bwana leo sitasema, lakini siku moja wana Vingunguti nitawaambia. Kikubwa nataka kuwaambia, mmepata kiongozi mchapakazi, mwajibikaji, anayejua kazi yake. Na ni kwa sababu tu ya katiba ya chama chetu cha Mapinduzi. Lakini kama isingelikuwa katiba ya chama chetu, huyu bwana alipaswa kupita bila kupingwa. Kwa sababu anafanya kazi nzuri. Ukimwangalia huwezi kusema kama ni diwani, unaweza ukasema huyu ana kicheo gani huko ndani ya serikali. Lakini mambo yake tu yanamsaidia kwenye siasa na yanamsaidia kwenye mambo yake mengine. Hapo nadhani mmenielewa. Kwa hiyo nampongeza sana, lakini niwapongeze madiwani ambao anawasimamia. Hongereni sana sana, hamkukosea kumchagua meya huyu. Mpigieni makofi mengi kwa kazi nzuri anayoifanya. Nawapongeza sana. Leo nimewashuhudia wazee wa Dar es Salaam wakiwa wamekaa kwa utulivu. Leo nimewashuhudia viongozi wa dini tukiwa tumekaa nao hapa kwa utulivu kabisa. Lakini leo nimeshuhudia mama zangu wa Vingunguti wakiwa wametulia. Wapo waliokuwa wakichoma nyama Na wako waliokuwa wamekaa kwenye viti wametulia. Leo nimeshuhudia vijana wakifanya kazi ya ujasiriamali, wakifanya kazi mbalimbali katika eneo letu hili la soko zuri la kisasa kabisa. Lakini leo nimewashuhudia vijana na watoto pale wakipata nyama choma. Haya yote si kwa bahati mbaya. Kipo kitu ambacho serikali hii ya Chama cha Mapinduzi imefanya kwa taifa hili. Na kitu hiki si kitu kingine, ni amani ya taifa letu. Amani ya taifa hili. Na ndio maana tumewaona viongozi wa dini wametulia kwenye viti, tumewashuhudia wazee wa Dar es Salaam wametulia kwenye viti, tumewashuhudia mama zetu, tumewashuhudia vijana wakiwa wametulia kwenye viti. Si kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Zungu amekwisha sema hapa na mimi nitarejea. Yako mambo tunaweza kuyazungumza tukiwa uani. Yako mambo tunaweza kuyazungumza tukiwa chumbani. Lakini linapokuja swala la amani ya nchi hii, tutayazungumza haya bila kificho, tutazungumza kwa uwazi bila kificho. Na mkuu wa mkoa amekwisha sema, na mimi nampongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya katika mkoa wa Dar es Salaam. Anafanya kazi nzuri sana. Lakini hapa nisisahau Ilala, mkuu wa wilaya na timu yake wanafanya kazi nzuri sana. Wilaya yetu ya Ilala na timu yake wanafanya kazi nzuri sana. Ninampongeza mkuu wa wilaya, lakini kwa usimamizi wa mkuu wa mkoa. Ninampongeza mkurugenzi wa jiji. Na hapa lazima nikiri, mkurugenzi huyu katika wakurugenzi nilio nao 100 na ngapi, katibu mkuu? 184. Kwa sasa ndio mkurugenzi anayefanya vizuri sana. Wote wanafanya kazi nzuri. Lakini kwa majiji nilionayo, ninayoyasimamia, mkurugenzi huyu wa jiji anafanya kazi nzuri sana. Ameimarisha makusanyo ya mapato na amenithibitishia mpaka hivi juzi jiji la Dar es Salaam limekusanya fedha nyingi kuliko wakati wowote toka jiji hili limeanzishwa. Kwa hiyo ninampongeza sana mkurugenzi, kaa chini. Wakurugenzi wote wanafanya kazi nzuri, lakini ukiwachukua wakurugenzi wa majiji, mkurugenzi huyu kwa sasa ndio mkurugenzi namba 1, amefanya kazi nzuri sana. Sasa uwepo wetu hapa siku ya leo, ushiriki wa kila mmoja siku ya leo tukiwa tumetulia, ni kwa sababu taifa letu lina amani na utulivu. Na ndio maana nasema bila kujificha, yako mambo tutayazungumza uani, lakini inapokuja swala la amani tutalizungumza bayana bila kificho, bila kificho. Na mimi ndio maana nimekuwa nikimpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anafanya kazi nzuri sana. Natambua hata wale wachochezi wa amani si wana Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wanajitambua ni wachapakazi, wanafanya kazi kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo wale wanaokuja kuvuruga amani, mkuu wa mkoa washughulikie bila kuwaachia. Ni lazima tuilinde amani ya nchi yetu. Na wale wanaohoji wanasema sasa waziri huyu anazungumziaje masuala ya amani? Nataka niwaambie, mimi ndio waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mamlaka zote za serikali za mitaa ziko chini yangu. Wakuu wa mikoa wakiwa chini ya mamlaka hizi ni wasaidizi wangu, wasaidizi wa Mheshimiwa Rais. Na hawa ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama za mikoa na za wilaya kwenye maeneo yao. Na mimi ndio waziri wao. Sasa unaniwekaje pembeni hapa? Nimekusha sema, nilisema kule Mbeya na hapa narudia.
Linapokuja suala la amani, hatutazungumza kwa kujificha. Taifa hili limefika hapa tulipo kwa sababu wazee wetu walifanya kazi kubwa kwa ajili ya taifa hili. Na sisi vijana wa karne hii tunawaambia Watanzania, tutailinda amani ya nchi hii kwa nguvu zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Na ndio sababu leo hii wazee wametulia. Inapotokea machafuko ya aina yoyote hapa, machafuko hayo hayataangalia huyu ni mzee, hayataangalia huyu ni mama, hayataangalia huyu ni mtoto, hayataangalia huyu ni kiongozi wa dini, hayataangalia kijana. Kwa hiyo ni wajibu wetu wa Tanzania kuilinda amani hii kwa nguvu zetu zote. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, endelea kuchapa kazi. Na sisi tunaamini wale wanaokuja kuleta vurugu Dar es Salaam si wana Dar es Salaam, wanatoka mikoani na wengine wanatoka nje ya nchi, si wana Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanajitambua, wanafanya kazi na wanaingiza kipato. Na ndio sababu leo tumesimama hapa. Kungelikuwa hakuna amani hapa, huu mkutano usingelifanyika, asingelikaa mtu hapa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, endelea kuchapa kazi, wadhibiti bila kurudi nyuma. Na hii si Dar es Salaam tu, maana yake mikoa yote iliyobaki 25, wakuu wa mikoa endeleeni kudhibiti mipaka ya maeneo yenu kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na amani katika maeneo yao. Tuliachiwa taifa hili likiwa salama na baba wa taifa, na sisi tumekwisha sema bila kificho, tutahakikisha taifa hili tunalirithisha kwa vizazi na vizazi likiwa salama, salama kabisa. Maana yake ni kwamba yule asiyesikia, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkiwa wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, shughulikeni nao katika maeneo yenu. Huo ni ujumbe wangu wa kwanza. Lakini tukio la pili ni utiaji wa saini wa mikataba 6 ya miradi ya ujenzi wa barabara ambazo zitaenda kuimarisha mifumo ya kijamii, mifumo ya kiuchumi katika jiji la Dar es Salaam na mkoa kwa ujumla. Tunatambua kwamba Mheshimiwa Rais alikwishaanza michakato ya kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa ni jiji la kipekee kabisa. Michakato hii imekwisha anza, na tunaamini baada ya uchaguzi huu sasa jiji hili litatambuliwa kwa namna iliyokusudiwa kwa mujibu wa sheria. Na mimi niseme hapa hapa, nilikwisha mwelekeza katibu mkuu kwenda kufanya marekebisho ya kanuni ili kusudi tunapokuwa na mamea wanaochaguliwa kila baada ya miaka 5, tutakapokuwa na manaibu mamea au makamo wenye viti kwenye halmashauri zote nchini, hatuna sababu kila mwaka kufanya uchaguzi, kwa sababu tumekuwa na mivutano baina yetu madiwani, na ninyi mnatambua hilo. Kwa hiyo maelekezo yangu katibu mkuu, kwa kuwa kanuni hizi zinaangukia kwa waziri, mkurugenzi wa sheria, tuandae michakato ya marekebisho ya sheria ili manaibu mamea na makamu wenye viti kwenye halmashauri wachaguliwe kila baada ya miaka 5 kama walivyo mamea kwenye maeneo yao. Maana yangu tunakusudia kwenda kuondoa migongano na mivutano ambayo kila mwaka imekuwepo kwenye halmashauri zetu kote nchini, na tumekuwa hakuna sababu yoyote, kwa sababu sheria zetu zimetupa mamlaka ya kumuondoa kiongozi yoyote iwapo tunaona kuna ukiukwaji wa sheria, ukiukwaji wa taratibu, awe ni naibu meya, awe ni makamu mwenyekiti, wakati wowote tunaweza kumuondoa kwenye nafasi yake. Kama ndi hivyo, hakuna sababu ni kwa nini kila mwaka tufanye uchaguzi. Tunaingiza serikali kwenye gharama kubwa, lakini tuwatengeneza mivutano, migongano ndani ya chama, migongano ndani ya mabaraza yetu. Kwa hiyo maelekezo yangu katibu mkuu, tukalifanyie kazi hili haraka, na pengine kabla kuahirishwa kwa bunge hili, basi niweze kusaini kanuni mpya ambazo zitatoa mamlaka kwa madiwani watakaogombea nafasi za manaibu mamea, basi nafasi hiyo igombewe kila baada ya miaka 5 kama ambavyo Tunakusudia kwenda kupunguza migongano, mivutano iliyopo kwenye mabaraza yetu. Kwa hiyo tukio hili la utiaji saini la ujenzi wa barabara zetu limekusudia kwenda kufanya maboresho makubwa. Lakini leo nimeshuhudia barabara mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali na majimbo mbalimbali. Hasa mkurugenzi na meya, mtakapopata fedha nyingine mkikaa, hakikisheni barabara za Ilala na zenyewe zinaingia kwa naibu meya, kwa naibu spika, kwa sababu yeye barabara zake sijazisikia hapa. Nadhani mmenielewa vizuri. Barabara zake sijazisikia. Sasa mtakapokaa tena, hakikisheni naibu spika naye mmemfikiria, ili na yeye barabara zake za Ilala na zenyewe ziweze kuingia katika miradi hii ya wana Dar es Salaam. Kwa hiyo niwapongeze sana jiji kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea kuifanya kuimarisha mifumo hii ya kijamii. Mnapojenga barabara, hamjengi barabara pekee, mnawaunganisha wananchi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mnasogeza biashara karibu, mnasogeza uchumi karibu kwa wananchi wetu. Ndugu wananchi, maendeleo tunayoshuhudia hapa siku hii ya leo ni matunda ya kazi, ni matunda ya viongozi wetu. Nimekwisha wapongeza viongozi wetu wa wilaya hii, wa mkoa huu, baraza la madiwani chini ya mstahiki meya Kumbilamoto, na nimpongeze kwa sababu ameamua kuita eneo hili ni nyama choma ya Kumbilamoto, na kupongeza sana. Na kupongeza kwa sababu ni ubunifu wako, utayari wako na fikra zako za kuwafikiria wananchi wa Vingunguti. Hongera sana, tumpigie makofi mengi sana. Lakini haya yote yasingelifanyika bila usimamizi wa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nikupongeze mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa usimamizi wa miradi hii ya maendeleo katika eneo letu hili. Ni vyema tukayatambua, ni vyema tuyalinde, tuyatunze na kuyathamini, kama ambavyo wahenga wanasema maendeleo ni watu, na bila watu hakuna maendeleo. Fikra hizi za kuwafikiria Watanzania ni fikra ambazo kila mwanasiasa anapaswa kuwa nazo, na ninyi mmeamua kuanza kuwafikiria Watanzania katika eneo hili. Niwapongeze sana sana. Soko hili la nyama choma si tu linajenga mazingira bora ya kibiashara, bali linafungua fursa kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana kwenda kujiajiri, wanawake kujitegemea kiuchumi na jamii kupata huduma, mazingira safi, salama na rafiki. Nimekwisha sema na nitarudia, hii ndio lengo kuu la ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kwenda kuleta maendeleo kwa watu na sio watu kwenda kutafuta maendeleo. Kwa hiyo niwapongeze viongozi kwa kutekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, kipekee nawapongeza Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kwa hatua hii ya kusaini mikataba hii mikubwa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Kama tunaofahamu kuwa barabara ni mishipa ya kiuchumi, barabara ni mishipa ya uchumi wetu kwa taifa lolote ile duniani. Kwa msingi huo, hakuna maendeleo bila mifumo bora na rafiki ya usafirishaji. Barabara hizi zitakwenda kupunguza msongamano, zitakwenda kurahisisha uchukuzi wa watu na bidhaa, na pia kuweka mazingira rafiki ya kuvutia uwekezaji. Ninazielekeza mamlaka zote za serikali za mitaa zingine na mikoa mingine kufuata mwelekeo huu wa kuimarisha miundombinu ya barabara na mifumo ambata ili kuimarisha ustawi wa wananchi wetu. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, ili maendeleo halisi yaweze kutokea, watu ni lazima washirikishwe. Na hapa ninawapongeza kwa kuwashirikisha wanavingunguti katika mradi huu mkubwa kabisa. Hongereni sana sana sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwakumbusha wakandarasi wote mliopewa dhamana kuwa ahadi ni deni. Serikali haitasita kuchukua hatua kwa makandarasi yoyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake Kama alivyosainishwa kwenye mikataba hii, utekelezaji wa miradi hii ukamilike kwa wakati uliopangwa. Na agizo hili si ombi, ni maelekezo, ni amri kwamba mikataba iliyosainiwa leo, mikataba ya maboresho ya miji ambayo imekwisha sainiwa, mkuu wa mkoa, nendeni mkasimamie mikataba hiyo. Hakikisheni mkandarasi yoyote aliyesaini mikataba hii atakapokiuka taratibu za mkataba, basi hakikisheni kama kuna uwezekano wa kufuta mkataba huo na kuanza upya na wakandarasi hao kulipa fidia, fanyeni hivyo. Watanzania hawa wanataka barabara. Serikali yao ya Dr. Samia imekwisha tafuta fedha na fedha hiyo zimekwisha wakabidhi wakandarasi hawa. Hatuna changamoto ya fedha, changamoto yetu ni utekelezaji wa miradi hii kwa wakati. Yeyote atakayetuvuta shati, mkuu wa mkoa, chukueni hatua, chukueni hatua kali kabisa bila kusita. Watanzania wanahitaji maendeleo na rais wao amekwisha kuyatafuta maendeleo haya kwa kuleta fedha nyingi. Wajibu wetu ni kwenda kusimamia fedha hizi. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi hii nzuri ya kusaini mikataba, lakini wajibu wetu kwa wakandarasi ambao wamekwisha saini mikataba hii kuhakikisha kwamba wanaitendea haki na mikataba hii itekelezwe mara moja. Lengo la serikali ni kuwa wakazi wetu wa jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine waendelee kuwa na afya njema, ambao ni mtaji mkubwa. Afya njema haiwezi kupatikana kama miradi hii itakwenda kwa kusuasua. Kwa hiyo niwapongeze jiji la Dar es Salaam. Nimemsikiliza mkurugenzi wa jiji hapa amesema wamefuta mikataba zaidi ya 15. Na huu ndio wajibu wetu sisi wasimamizi tuliokasimiwa mamlaka haya na rais wetu Dr. Samia. Futeni kama mkandarasi amezembea, na taratibu za kisheria zipo na hamtaiingiza serikali kwenye hasara. Futeni, tafuteni Watanzania wenye uwezo wa kufanya kazi hizi. Na niwapongeze kwa sababu nimejionea wakandarasi wengi mliowatafuta ni wakandarasi wazawa wa Tanzania. Nawapongeza sana sana. Fedha hizo zitabaki Tanzania, na ndio kusudio letu. Tunadhamiria kuwakomboa Watanzania, na muendelee na kasi hii ya kuwafikiria Watanzania katika miradi mbalimbali mnayoitekeleza katika maeneo yenu. Jambo hili litakwenda kusaidia kuondoa umaskini miongoni mwa jamii. Hayati Benjamin William Mkapa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu aliwahi kusema, umasikini hutengenezwa na binadamu kwa kutofanya vitendo, na umaskini unaweza kuondolewa kwa viongozi waliochaguliwa kufanya jambo kwa ajili ya Watanzania. Kwa hiyo hapa nikupongeze Kumbilamoto kwa kuwafikiria kwa mara nyingine wananchi wa Vingunguti. Ninakupongeza wewe, ninampongeza mkurugenzi wa jiji, ninawapongeza baraza lote la madiwani chini ya mstahiki meya kwa hatua hizi madhubuti ambazo mmeendelea kuzichukua dhidi ya wakandarasi walegevu wasioendana na kasi ya serikali ya awamu ya sita. Hatua hizo zimewezesha kukwamua miradi 17 iliyokuwa imekwama kwa muda mrefu. Na eneo hili umeniambia lilikwama kwa muda mrefu, na hakuwa mwingine ni mkurugenzi aliyekuja hivi karibuni, amefanya kazi nzuri ya kukwamua mradi huu. Hongereni sana, tumpigie makofi mkurugenzi kwa kufanya kazi nzuri hii. Endeleeni kulinda hadhi na heshima ya jiji letu la Dar es Salaam, na serikali iko macho kufuatilia kazi mnazoendelea kuzifanya kwa ajili ya Watanzania. Ndugu wananchi, natoa rai kwa wananchi wote kushiriki kamilifu katika ulinzi wa miundombinu hii. Kama alivyosema hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, maendeleo hayataletwa kwa kupewa, yataletwa kwa kufanywa na watu wenyewe. Maendeleo hayataleta kwa kupewa, yataletwa kwa watu wenyewe kushiriki moja kwa moja na kufanya maendeleo hayo.
Baba wa Taifa aliyasema haya mwaka 1967. Kipekee nimpongeze kwa mara nyingine mkuu wa mkoa kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya kwa kushirikiana na mkurugenzi wa jiji pamoja na timu ya wataalamu ya mstahiki meya wa jiji. Kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kazi hii mnayoifanya ndiyo nguzo yetu kama viongozi wa kuteuliwa, lakini kazi hii ndio dhamira ya chama chetu cha Mapinduzi katika ibara zake, dhamira kuu ya ilani, dhamira kuu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ustawi wa wananchi wake. Na mimi niwapongeze sana kwa kazi hii nzuri kabisa. Na nimesikia kwenye taarifa yenu hadi kufikia mwezi Mei jiji limefanikiwa kufanya makusanyo makubwa sana. Na hapa nakupongeza mkurugenzi wa jiji kwa mara nyingine tena kwa kufikisha asilimia zaidi ya 85. Na niwatake endeleeni kubuni mifumo itakayotusaidia kwenye makusanyo, mifumo ambayo ninaamini mkiendea huko mbele itatuwezesha kukusanya pengine mara mbili ya hiki ambacho mmeendelea kukusanya. Lakini kwa leo niwapongeze na nitoe rai, jitihada hizi ziendelee, na niwaagize wakurugenzi kwenye halmashauri zote nchini kuhakikisha kwamba wanafikia malengo ya makusanyo kwa mwaka ambayo walikasimiwa katika vikao mbalimbali. Kwa kumalizia, niwaombe viongozi wa mikoa na jiji kuendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa miradi hii. Na miradi hii tutambue kwamba ni dhamira ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye amekuwa akiwafikiria Watanzania, akiwa ni msikivu, akiwa ni Mtanzania namba moja anayewajali Watanzania. Tuendelee kufanya kazi kwa niaba yake, tufanye kazi bega kwa bega, tuwaamshe Watanzania kwamba amani ya taifa letu ni nguzo kuu ya maendeleo ya taifa letu. Niendelee kuwasihi kuitunza amani hii, niendelee kuwasihi kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Taifa letu haliwezi kusonga mbele kwa kuiachia serikali peke yake kufanya. Ni wajibu wetu kila mmoja wetu kwa dhamira na ustawi wa kazi kubwa ambayo rais wetu anaendelea kuifanya, kila mmoja wetu twende tukafanye kazi. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuwafikiria kwa kubuni miradi mbalimbali ya kimkakati, miradi ambayo ni nguzo kuu ya kwenda kunyanyua uchumi wa Watanzania katika maeneo mbalimbali. Tuitunze amani ya nchi yetu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tukumbuke wajibu wetu kama ambao Rais wa awamu ya kwanza, baba wa taifa, alituhusia, aliusisitiza katika nyakati zake. Wajibu huu huu ambao umesisitizwa katika nyakati mbalimbali, serikali ya awamu ya pili ya Mzee Ali Hassan Mwinyi, serikali ya awamu ya tatu ya Benjamin William Mkapa, serikali ya awamu ya nne, serikali ya awamu ya tano na sasa serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Serikali hii itaendelea kuhakikisha inasimamia ustawi wa wananchi wake, hasa wananchi wanyonge kabisa. Leo tumeshuhudia mamalishe hapa wakipata mambo mbalimbali, na ninaamini hata kwenye mgawanyo wa 10% mmeendelea kuwafikiria mamalishe, mmeendelea kuwafikiria machinga, mmeendelea kuwafikiria watu mbalimbali ili kusudi washiriki katika ujenzi wa taifa letu. Nimalizie kwa kuwashukuru na asanteni sana kwa kunisikiliza.